Inayoshikilia nafasi ya pili ni Tusker, timu yenye safu bora kabisa ya kushambulia dhidi ya timu yenye ulinzi bora ndani ya ligi kuu nchini Kenya. Leo itakuwa ni Ladies Affair, waamuzi wote wanne mpaka na wa akiba akiongozana wanaume 22 kuja kuzipigania nembo. Kwa upande wa wanamvinyo Tusker, Charles Okere kitumia mfumo wa 4-3-3. Mabadiliko ni mawili tu, ikiwa leo ameanza James Kibande Agesa, amechukua nafasi yake Eric Naman Balecho Babas. Upande wa kocha Etienne Dairagije, mfumo wa 4-3-3, mabadiliko ni manne. Anaanza leo Timothy Oyanda Odhiambo, sajili mpya ambaye amekuzwa ndani ya akademia ya Birmingham na Coventry. Anasema tupo sawa, kwa ishara hiyo tupo sawa kabisa. Karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya, karibu sana 254 ni ligi kuu nchini Kenya. Tusker wapo nyumbani kuweza kupapurana na vijana wa Kenya Police, mafande wa taifa, ikiwa ni top of the table clash, ni showdown ya vigogo wa ligi kuu nchini Kenya. Nyuma ya bombo tuko na Charles Onyango Mabululu kwa masimulizi ya dakika zote 90 na zile za ushei, kamkao wa burudani, kamkao wa kuenjoy ladha ya ligi kuu nchini Kenya. Abu Domar mimina ndani kule, Abu Domar anakataa. Brano Koth kwa anataka kumaliza kabisa. Mlinzi huyu Brano Koth ambaye pia ni msomi huyu akitokea chuo kikuu cha Most kule Masinde Muliro. Je, alikuwa ameotea ama rani yake ilikuwa bora kabisa? Brano Koth akashindwa kuondosha Charles Momanyi, lakini Albin Manusra. Brano Koth shinda mpira kwanza, Marvin Omondi na Bwire bado yupo onside, anakataa Oyande. Shuti lake la kwanza Timothy Oyanda Odhiambo ana kitu Oyanda, atawafaa sana Kenya Police. Dakika hizi 18 tayari ameonyesha, lakini hivi karibuni amekuwa akicheza kama winga wa kushoto Dennis Decha Wanjala. Kwa hivyo hapo watasajili hawa Tusker moja kwa moja itakuwa ni winga wa kulia au wa kushoto. Lakini ilikuwa nafasi tukizi ile akaokoa Brano Pondo Oyande. Free kick nyingine tena yake Brano Koth, akaenda juu Davidi Rishura. Marvin Omondi na Bwire akamtilia pasi maridadi ile. Analeta kule, ametoka langoni na kupangua Jobo Chieng. David Odeo Dadi amerudisha tena Charles Momanyi Saramu, amekanyagiwa Rambo wa Tusker, yupo onside James Kibande, wamekoswa bado. Kona nyingine tena wanapata wanamvinyo hawa, walipambana kweli kweli. David Odeo Dadi ikarudishwa ndani huku Crispin Otieno Rambo, pasi ikafika kwake James Kibande, akapiga fataki ya kwanza, akajinyoosha Jobo Chieng na kuokoa. Kona nyingine tena wanapata Tusker. Rano Gam Wesley Rabok kabiliwa kweli kweli naye Abu Domar, bado anao Collins Odhiambo Oguda, mimi na ndani kule Fabian Adikin Bates amekosa Dennis Decha, wanakoswa tena hapa Mafande. Albin Manusra, shuti lake Dennis Decha Wanjala alileta ndani Collins Odhiambo Oguda, Dennis Decha Wanjala akaukosa. Alitumia nguvu tu, alihitaji utulivu mkubwa ndani ya 18. Dennis Decha Wanjala cheza ni kama anauondoa badala ya kumalizia tu. Davidi Irishura mzee wa Init amekwatuliwa naye George Kadu, kadi ya njano ya kwanza inashuka kwake Sebo George Kadu kulishwa kadi ya njano baada ya kumpiga mtama kule Timothy Oyanda Odhiambo. Kaomba msamaha lakini hamna huruma kutoka kwake bibia Josephine Wanjiku. George Kadu Sebo wapo pungufu, na wakati huo huo kimaliza dakika 45 hizo za kipindi cha kwanza. Imekuwa ni kipindi cha kwanza, kipindi hiki cha pili, na karibuni tena ndani ya uga wa Kenyatta Machakos, kiwa Tusker bado bila, Kenya Police bila. Ni ligi kuu nchini Kenya raundi ya 20 kipigwa ndani ya uga huu wa Kenyatta Machakos.
Kipindi cha pili Tusker FC msimu huu ikiwa wamefunga magoli 12. Advantage amechiwa Daniel Musamali, nguvu mpya. Amedhibiti mali uzuri David Rishura. Cheza 1-2 na Daniel Musamali. Musamali natoka nje. Combination play bora kabisa. Moment bora hiyo ameitengeza Mafande Kenya Police. Nguvu mpya Daniel Musamali. 1-2 na David Rishura. Akaandaliwa tena utamu ule Daniel Musamali. Lakini fataki yake ya chini kwa chini kakosa kulenga shabaha, wanapata goal kick vijana wa Tusker. Kadi ya njano inatoka kwenda kwake Collins Odhiambo Oguda. Cheza kumfu pale Kolokwala. Collins Odhiambo Oguda. Mlinzi wa kulia Collins Odhiambo na mlinzi wa kushoto wote wana kadi ya njano. Bado anatoka langoni na kupangua bado. Daniel Musamali! Amekosa Musamali tena. Lakini akapangua Brano Pondo Omondi. Daniel Musamali gula kushoto. Akapaisha tu juu ya mtambao ule wa panya. Je, atatumia ufundi wake Abu Domar? Nakataa Brano Pondo Omondi. Hamna penalty. Naambiwa anyanyuke kule Kevin Ouma. Badilisha buti dadi. Na wakati huo bibie Josephine Wanjiku FIFA referee anasema Clash of the Titans, top of the table clash. Wameumiza nyasi bure kabisa, lakini anaendeleza unbeaten run yake Etienne Ndayiragije. Clean sheet ya 5 kwa upande wa Job Ochieng. Amelinda lango kwa ubora zaidi, lakini wameongeza alama moja. Wanamvinyo Ndovu ni kuu 0, Mafande Kenya Police 0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.